Mumias East oye!
Oye!
Bunge la wananchi oye!
Oye!
Kwa majina vile mmesikia, mimi ni Mama Josephine, na nikiwa hapa ninashabikia serikali inayotawala saa hizi, kwa sababu si hii serikali ya William Ruto au ya UDA. Stima yenye tuko nayo hapa Shianda, yeye ndiye alituletea, na alipotuletea hii stima ilikuwa imebaki Kero na kule Makunga. Hapa tulikuwa na giza. Kutokea kwa mjumbe wetu Washiali, alimwendea Ruto, Ruto akatuletea stima. Barabara ya kutoka kule Ibokolo, tuna mahali penye unaita Mwisasia. Hapo mahali kila wakati mapikipiki yalikuwa yanakwama, magari yanakwama, matrakta yanakwama. Akatuletea hii barabara ya lami kutoka Ibokolo ikienda Nambacha. Huyo ni Ruto mwenye alituletea. Kupitia kwa Ruto, mheshimiwa wetu Washiali alienda akamuuliza, akasema sisi lazima tuweko na kitu kama college. Kupitia kwa Ruto tukapata KMTC. Kupitia kwa Ruto tukapata TTI. Kupitia kwa Ruto tumepata miradi mingi mingi. Sasa serikali inayotawala saa hizi inatawala, na mimi kama mkazi wa Mumias East nimeiona kama serikali yenye inatawala vizuri. Hivi karibuni sisi watu wa Kakamega County tumepata yeye ndiye anaendeleza level 6 ya Kakamega, utawala uliopo saa hizi. Ruto yeye ndiye anaendeleza kile kiwanja cha Bukhungu, yeye ndiye yule anaendeleza kiwanja ndege airstrip yenye iko kule Kakamega. Kwa sababu kwa hiyo tutakuwa na maneno mengi yenye yeye atatufanyia na ametufanyia, na kazi yake yenye tumeona nzuri ameifanya. Nikirudi hapa Washiali, nataka niseme kwa Washiali. Washiali alipokuja akapata tulikuwa na uhaba wa primary schools, shule za msingi. Akapanda shule za msingi mingi mingi hapa. Pili, akaona vile amepanda shule za msingi aweke shule za sekondari. Akapata hivyo, akatuendeleza, akatuletea na hizo college zenye nimetaja. Washiali woye! Washiali woye! UDA woye!
Asante.
Yes.
Wananchi wa Shianda hoi!
Oye!
Wananchi wa bunge la Shianda hoi! Hapa ni Mumias East. Ngome ya baba. Baba Washiali. Mwenyekiti ni William Samoei Ruto.
Yes.
Hawa wengine tutawakaribisha polepole, si ndio?
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Suleiman Nyongesa, nimekuja kwa kuchelewa, lakini nataka nishukuru viongozi ambao wameweka ili bunge hapa ili tuweze kuambia wananchi ukweli ambapo upo. Mimi nataka niongee kwa ufupi sana kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi, nimegombea kiti ya MCA, lakini uongozi ambao uko saa hizi naona watu wanaongea kwa kutapatapa. Mimi nataka niseme tu ya kwamba uongozi ambao tuko nao saa hizi wa eneo bunge hili ni uongozi ambao hatuelewi unaenda wapi na unatoka wapi.
Yes.
Nimekuwa hapa saa hizi, nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa nimeketi pale na vijana wetu wa bodaboda wa ile stage ya Lubinu. Walikuwa wananiambia matatizo ambao wako nayo. Nimekaa na wale wazee wale wanakuwa pale drivers ama transporters wetu. Wameniambia shida ambazo wako nazo.
Yes.
Wameniambia tangu uongozi huu uingie 2022, trakta zao hazina kazi, wanakaa bila kazi, na hata vijana wa bodaboda wanaogopa kuweka mafuta kwa pikipiki kwa sababu ile pesa kidogo wako nayo. Ile pesa wako nayo kidogo, hawajui kama watapata mteja ama watakosa mteja. Na hiyo ni kwa sababu uongozi ambao uko hapa, kazi za hapa zile za contractors wote si watu wa Kakamega, si watu wa Mumias East, ni wageni, na wao wanakuja na lori na material yote katika kwa trakta zao ama lori zao mpaka kwa site. Sasa hata kijana wa bodaboda hapa kupata nafasi ya kubeba tu simiti kutoka hapa mpaka kwa site imekuwa ngumu. Hata mbunge mwenyewe naye pia amekuwa procurement officer, amekuwa transporter, amekuwa kila kitu.
Yes.
Ya kwamba hata chuma peke yake, chuma kutoka kwa hardware, chuma kutoka kwa hardware hapa Shianda, Haiwezi bebwa na bodaboda mwananchi wa kawaida aliyempigia kura.
Hey, ukweli.
Tunasema hivi sisi kama wakazi wa Mumias East, wakati umefika wa kujinasua katika hii shida, na nafasi itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2027, na kiongozi ambaye wananchi wameamua kutokea Isongo hadi Musango, kutokea Shikufu hadi Lubinu, kutokea pale Mayala hadi Haunga, hadi Mahola, si ndio? Wanasema kwa kauli moja atakuwa Mheshimiwa Benjamin Jomo. Tukikuja uongozi wa kitaifa, sisi
Salimu Lingina.
si wajinga, tuko na historia ya uongozi. In 1992 Mwai Kibaki akitengeneza chama chake cha DP alikuja na nguvu kama hii kijana yetu amekuja naye.
Yes.
Alikuwa rais ama alikosa kuwa rais?
Hakuwa rais.
Huyu kijana yetu naona ni kama anapotoshwa kwa sababu hajatuambia ajenda. Tulifikiria Sunday alikuwa anazunguka, tulikuwa tunataka ndugu yetu Edwin Sifuna ambaye mimi naheshimu kabisa atupatie ajenda akiwa rais. Sisi tunajipanga namna gani? Tuliona ni kama ni ajenda ya Wabukusu. Tuliangalia wale vijana wetu ambao walikuwa pale, hata kusema tu mimi natoka Mumias West, natoka Mumias East, ilikuwa tu zinaongelewa kwa majina, ati Mumias East kuna mtu, Mumias West kuna mtu, nani kuna mtu, lakini hatuoni viongozi wetu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni kauli ambayo imejitenga. Nataka niombe watu wangu wa Shianda, haswa watu wa Mumias East.
Yes.
Sisi uongozi utaanzia hapa chini kujipanga tukienda juu. Na hapa chini ni Mheshimiwa Benjamin Jomo Washiali. Kiti ya tukifika serikali ya county, sisi hatujaona mtu, kwa sababu miaka 10 iliyopita tulikuwa na gavana ambaye tulimheshimu, tulimwenzi, tulimpea kura, tukampatia support yote. Huyo gavana tunamheshimu mpaka saa hizi. Tunasema Mheshimiwa Oparanya alifanya kazi yake, tulishukuru, tunashukuru Mungu. Lakini saa hizi gavana ambaye tuko naye ni Gavana Fernandes Barasa, na tutasimama naye 2022, 2027, yeye pia aweze kuwa gavana, aende awamu yake ya pili ili aweze kufanyia watu wa Kakamega County miaka 10 ile mwenzake alifanya.
Yes.
Nataka niseme hivi, hata niulize mama ambao wako hapa. Mwanamke ambaye ameoleka kwa ndoa miaka 10 hawezi linganishwa na mwanamke ambaye ameoleka kwa ndoa miaka 3 watoshane kuwa na watoto.
Hawezi.
Kali tano fresh, maneno ya pale juu, tumejipanga vizuri, tutarudisha Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Yes.
Asanteni na Mungu awabariki.
Hey.
Haya, ngoja.
Sifuna! Sifuna!
Tulia.
Ah, sikieni. Ah, sikieni.
Tulia.
Ah, watu wa Sifuna tulieni.
Tulia. Vijana oye! Vijana oye! Mimi kama Ramao hapa Mumias East nataka kusema hivi, kama Washiali amekupea 100 nitakupea 200. Namba 2, hapa vijana wote wako kwa Sifuna. Sisi kama vijana wa Mumias East tuko nyuma ya Sifuna.
Western Edition.
Alafu nataka kurudi kwa mheshimiwa wangu Peter Kalerwa Salasya. Nimeona umenipigia simu ukanionya ati niache kupost mambo ya Sifuna. I want to tell you my friend, wacha nikwambie sikuogopi. Na kuheshimu lakini sikuogopi, na kuambia hivi, wachana na Sifuna.
Funa bana.
Ikiwa utaongea kwa Sifuna utaenda one term. Na ukiunga Sifuna mimi nitakupigia kura. Lazima watu wa Sifuna oye! Watu wa Sifuna oye! Lazima tutaunga Sifuna mkono.
Team Sifuna.
Asante. Asante Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Ramadhani Sanduku kutoka hapa Shianda. Sasa ile statement yenye nimesikia hapa wenzangu, nilikuwa nimekasirika sana story ya Peter Salasya, lakini nita defend Peter Salasya kidogo. Juu mimi ni mfuasi wa Peter Salasya. Si ni ukweli vijana? Sasa mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Peter Salasya, tunapiga shukurani kwanza kazi ya Washiali yenye alianza akawacha ile msimu yake kama imeisha. Si ni ukweli? Peter Salasya ameongeza hiyo amekuja kuongeza hiyo kazi penye kumalizia hiyo kazi penye aliachia. So mimi napiga Washiali kuanzisha kazi, Pike atakuja tena alikuja kumalizia. Pike anamalizia hiyo kazi vizuri. Number 3, mimi nataka yani tuongee kidogo kando na nyinyi. Tuongee yani out of topic ya hapa. Nataka niambie Mheshimiwa Peter Salasya, mimi nakuheshimu sana. Mimi ni kijana wa hii town. Mimi ni mfuasi wako mkubwa. Tafadhali Peter Salasya, Please, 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 nimeongea mara tatu, wachana na Sifuna. Alafu hawa vijana wenye unaona hapa, kuna wengine unajua hata huwezi niambia ati Mluya amesimama kura ati unapigia mtu mwingine. Wewe utakuwa umekuja na mama yako. Bwana, tusidanganyane. Sifuna ni nyota bana ya Mluya bwana. The more president akikuja Uluyani, hizi lami zitapita.
Itapita bwana.
Nyinyi mshaenda Mount Kenya, mimi nilikuwa kwa Kiharu, natembeanga hii Kenya. Enda Kiharu uone, hata shule ni lami. The more Sifuna atakuja kuwa president wa hapa, tutafika wapi? Bwana, tusidanganyane my friend. So mimi kwa niaba yangu naunga Sifuna mkono ndani ndani kabisa na siwezi mwacha. Na Peter Salasya, uachane na Sifuna, wewe ni kijana wetu mzuri, nitakupigia kura. Kama bado unaongea kwa Sifuna, mimi sitakupigia kura.
Unajua sisi tunapenda ukweli na tunataka wananchi wetu wajue ukweli. Unajua siasa inakuwa mchezo ingine yenye haina mwelekeo saa zingine. So nimeshukuru sana wewe kuja hapa leo na tumekukaribisha tena urudi. Mimi kitu ya kwanza, mi naitwa Omar, natoka hapa Makwale. Nimeona kijana hapa ana accuse Kamau. Kamau kuanzia hii Mumias East ianze, kuna siku Kamau amepeana basari. Na hakuna mahali unaweza pata mtu kama Kamau Murunga anaitisha mtu ati wewe kuja nitakupea basari. Hana hiyo uwezo. CDF inakuwa na protocol zake. Unaenda una apply basari, ama kuna mtu anaenda kuitisha basari? Si mtu anaenda ku apply, ni wanapeana tu. Unaenda kuona tu majina. Lakini hizo vitu za kuja kuharibia mtu kama Kamau jina, hiyo ni siasa ya utoto. Kama mtu kama PK kama amekupea shilingi 2 3 kuja uharibie, kama ni mtu wa kuja kuharibia jina hapa. Hapa tunaongelea viongozi.
Yes.
Na tunaongelea watu wenye wamefanya vitu. Tunasema, unaona watu wanne wanasema basari. Basari inapeanwa kila kwa constituency. Kila mtu anapeana, hizo ni pesa za serikali. Kila mtu ako na uhuru wa kupata hiyo basari. So vitu kama hizo tuondoe hapa, tuongee maneno yenye naenda mbele. Tusiingilie mambo ya watu wengine. Kama ulikosana na Kamau, wewe tafutana naye kwa kando, personal issues kwa za kando huko. Vile amesema yeye alikosana na Washiali, watafutana na Washiali huko. So sasa mimi kitu ya kwanza, Washiali alitujengea Makwale huko shule, lakini hii season ya PK alikuja akabomoa. Alibomoa madarasa, hizo darasa hazijajengwa, zimemaliza 1 year. Mabati hakuna, watoto wanasoma kwa jua, lakini mtu anakuja hapa anatuambia ati PK anafanya kazi. Kazi gani anatufanyia?
Hakuna.
Anatufanyia kazi gani? Tuende kwa ni, for example Mr. President. Unajua Ikana hii ndio first term yake. Yes. Fred Ikana huyo wa Shinyalu na PK. Fred Ikana amejenga kwa shule ghorofa 18. Na nimetembea Shinyalu yote nimeona hizo magorofa 18. PK amejenga ghorofa 4. Hizo 4 ni hii TTI, KMTC, Shandarema na yake ya nyumbani. Hizo ndio vitu zenye PK ametufanyia hapa Shianda, Mumias East huku. Na kitu kingine kutuibia kwa macho. Unajua PK ni mwizi sana. Hakuna mtu mwizi kama PK. Anajenga choo ya 500,000 anatuambia hiyo ni 1.5. Hiyo milioni anapeleka wapi? Milioni 1 anapeleka wapi? So tusiweke watu wenye kwanza PK si mtu wa kulinganisha na Wachia. Asha ni mtu mkubwa sana, ni mtu anajua uchungu wa mtu. Asha ni mzazi, anajua uchungu wa mtu.
Yes.
Si mtu akuja kutajataja hapa ati Mashiali. Asha kama ni kuandika watu, Asha ameandika watu hapa. PK nafasi za kuandika watu anapeleka kwa kina Eugene. Eugene ndiye alimpea hii nafasi. Wabukusu ndio wanaandikwa hapa. Kwani Wabukusu ndio wamepigia PK kura?
Hapana.
Hiyo tuongee vitu za maana hapa, turekebishane. Sisi ni watu wa Mumias East na tunataka maendeleo ifanyike hapa Mumias East. Tunataka viongozi wenye watatusaidia hapa Mumias East. So sisi tuende na Mr. Benjamin Jomo Washiali na President Ruto.
Amen.
Ruto ni mtu ametusaidia hapa Western. Vitu zenye zilikuwa zitendeke hapa Western, Zimeanza kukuja, ndio maana hao Wakikuyu wanaanza kumpiga vita. Juu sasa wa saizi Wakikuyu for 40 years hawakuwa wanalipa ushuru. Saizi wanaanza kulipa ushuru, wanaanza kuona uchungu wenye sisi tulikuwa tunaona tukilipa hao wakisherekea, na sasa hao wanakuja wanaona Ruto ni mtu mwingine mbaya sana. Ruto si mtu mbaya.
Yes.
Hakuna president mzuri kama Ruto.
Yes.
Hakuna. Na hakuna siku tutawahi pata president kama Ruto huku Western kwetu.
Yes.
Tuambiane ukweli.
Yes.
Hao watu wetu wa matatu tu hawa. President Moi walikuwa wanashikwa toting. Kibaki akakuja, walikuwa wanashikwa toting. Uhuru akakuja, walikuwa wanashikwa toting. Ndio huyu Ruto vile amekuja, uliza mtu wa matatu anashikwa toting. Si wanafanya kazi yao vizuri.
Yes.
Wakienda ku renew license, mtu ana renew license penye yako kwa cyber. Sasa uende ati Kakamega, unaenda kwa cyber una renew license hapo. So mtu mwenye anatufanyia mambo mazuri, mbona tusimrudishie shukrani yake? Tunaanza kumpiga vita kwa nini?
Tunarudisha.
Tufanye vitu tukienda mbele, my friend. So watu wenye wamekuja, nasikia watu wengine watu wameungana, watu wawili watatu hapa wanaungana. Mnaungana nini? Kila mtu atafute kura kivyake. Kama wewe ni mwanaume, tafuta kura. Kuja kivyako, usiungane na mwenzako ati mimi nimeungana na Eloni, nimeungana na Wamazi, nimeungana na nani, unaungana nao nini? Kuja tukutane mundu ku mundu.
Yes.
Kama wewe ni mwanaume umetaka kura, kuja utuface, si tuko.
Kuja.
Tutatafuta kura, tunajua umuhimu wa kutafuta kura. Hao watu ndio wenye wanatuandika sisi.
Orio.
Sawa.
Halo. Halo.
Halo.
Watu weshanda mirembe. Mirembe khandi. Mirembe. Asante sana Bwana Pichi Matthew. Jinsi nilivyosema wakati tulikuwa tunaanza bunge hili. Mimi naitwa Bernard Shirako na mimi ni mtoto wa nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa Mumias. Ano Mumias ano. Na mimi nimesomea hapa Lubinu. Lubinu tumesoma na PK. Mimi na PK tumekuwa class moja. Lakini kwa saizi mimi ndio rais wa bunge la mwananchi Western Region mzima. Kwenda Busia, Vihiga, Bungoma hadi Trans Nzoia na Kakamega. Juzi tumekuwa Trans Nzoia. Tumezungumza na watu wa Trans Nzoia. Tukawaambia uongozi wa rais kwa mara ya kwanza ni vizuri ukuje Western. Tukatoka pale tukakuwa Bungoma. Pale Bungoma nikaona watu wa Bungoma wamekubali kuwa hata wao wamechoka sana kila wakati kupeleka kwa jirani. Mara hii wanataka walete nyumbani. Na mimi ninawaomba watu wa Mumias East, watu wa Shianda. Kabla Mumias East kulikuwa Mumias East. Mumias East ilikuwa pamoja na Mumias West. Si ni ukweli? Mumias East ilikuwa pamoja na Butere. Si ni ukweli? Washiali akisimama MP kwa tamu yake ya kwanza, alikuwa MP wa Mumias East, alikuwa MP wa Mumias West, alikuwa MP wa Butere. Si ni ukweli? Hapana, hiyo wakati Butere ilikuwa tayari ishaenda kando. Ilikuwa hizo mbili. Kwa hiyo mimi naweza waomba hivi, nimesikiza hapa ile kazi ambayo Washiali alifanya, bado watu wanakumbuka. Nimefurahi sana. Washiali ndiyo baba mwanzilishi wa Mumias constituency. Si ni ukweli? Kama ni heshima lazima tumpatie heshima ya?
Yake.
Tumpatie heshima ya?
Yake.
Mimi nimesoma na kijana wa Washiali hapa Lubinu anaitwa Remi. Si ni ukweli? Washiali akikuja campaign kule kwetu, Washiali alikuja na chopa. Hiyo ilikuwa nikiwa mdogo sana. Lakini kwa muda vile umeendelea, Washiali mwenyewe alisema hapana, acha nikapishe wenzangu na wao pia tuone uongozi wao. Watu wa Mumias East mmeona uongozi? Kama ni mzuri, kama ni mbaya, nyinyi wenyewe ndio mnajua.
Baya.
Si ni ukweli?
Baya.
Nimesikia mmezungumzia kuhusu barabara ya Ivokolo kwenda Lubinu kwenda mpaka Navakholo. Hiyo barabara mimi nimefuata. Juzi nimekuwa kwa hiyo barabara nikaenda mpaka kule Planet Gardens kule chini. Hiyo barabara mahali Uhuru Kenyatta aliwachia ndio bado iko mpaka sasa hivi. Ni ukweli ama ni uongo?
Naendelea.
Inaendelea kwa sababu elections ni kesho. Mnanipata vizuri? Hiyo barabara imekaa miaka ngapi tangu Uhuru atoke kwenye kiti? Miaka 4. Tunapatana? Ukifuata hii barabara ukienda kule Malaa, hii barabara inaisha Rough Road, inaisha hapa mbele. Unaenda na Rough Road, ukifika Malaa Barasa ameweka lami kutoka hapo kwa Rough Road ikienda kwake. Si ni ukweli? Kwa hivyo tunasema hivi, tu appreciate ile kazi ambayo viongozi wetu wamefanya, na pia mahali penye wamekosea pia tukubali.
Nimesikia watu wakizungumzia kuhusu zile lami ambazo Washiali aliweka. Sijasikia mtu yote akisema PK amejenga lami hapa Mumias East.
Hakuna.
Kwani hakuna lami hapa Mumias East imejengwa na PK?
Hakuna.
Kwa PK wanasema anafanya kazi kwa TikTok. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Na kwa ground?
Hakuna.
Kwa hivyo hapa mnasema PK hafanyi kazi.
Hakuna, aende nyumbani.
Anafanya bwana, hawa ni opponent bwana.
Sasa
Jamaa ni opponent, PK anafanya kazi.
mimi Mumias East, mimi napita tu, mimi ni mkazi wa kupita tu. Nasema hivi, jambo lingine,
Baba kwenda 100 ndakuwa 200.
mimi nitaendelea kuzungumza vile tunaendelea. Nataka nipishe, hii ni nafasi yenyu wenyeji mzungumze, si ndio?
Yes.
Hizi bunge tunakuwa nazo Kakamega kila siku. Na mimi kabla nipatie spika wetu wa leo ambaye ni mwenyeji, nataka mfungue bunge lenu hapa, mimi nitakuja kuwasaidia, kuwasupport, tufungue hilo bunge ili wananchi wa Mumias East mzungumze maneno.
Tutafungua.
Wanipata vizuri? Wanipata vizuri?
Hey.
Mpatie Apichi huyu nafasi afungue bunge hapa.
Hapa
Sisi tutawapatia makaratasi, tutatafuta venye mnafungua na tutawasaidia ili maneno ambayo mnazungumza itafika Nairobi.
Nairobi.
Si ni sawa?
Yes.
Karibu sana.
Bunge oye!